Unapoona wengine wakitumia pesa zao, kuwa mwangalifu usiwaige, hata kama uko nao katika kiwango sawa cha kipato. Unapoona marafiki zako wakinunua magari mapya au wakisafiri kwenda Zanzibar na Dubai, usikubali kushawishika kuishi maisha kama yao. Hata kama unadhani unaweza kumudu gharama zake, haimaanishi unapaswa kufanya hivyo. Ukweli ni kwamba wewe na wao mnaweza kuwa na malengo tofauti ya kifedha na mipango tofauti kuhusu maisha yenu ya baadaye. Fikiria hili. Kazini kwako, watu wawili wanaweza kulipwa mshahara sawa na kupokea motisha zile zile, lakini baada ya miaka 5, mmoja anaendelea kukumbwa na matatizo ya kifedha, wakati mwingine anaonekana kuridhika na hali yake ya kifedha. Kwa nini? Kwa sababu walifanya maamuzi tofauti ya kifedha. Wakati mmoja anatumia pesa kwa kuongeza gharama za mtindo wa maisha, mwingine anawekeza pesa hizo kwa busara. Unapokopa pesa kwa ajili ya likizo au kununua simu mpya, mtu mwingine anaweza kuwa anawekeza pesa hizo kwenye soko la mitaji au katika kuanzisha biashara. Maamuzi haya mawili yanapelekea kupata matokeo tofauti sana kwa muda mrefu. Uhuru wa kifedha unahitaji kutoishi kama wengine wanavyoishi, hata kama ni marafiki zako wa karibu. Inahitaji kutotumia pesa kama wengine wanavyotumia, bali kufanya hivyo kulingana na malengo yako ya kifedha. Fikiria ni mbali kiasi gani ungeweza kufika kama ungetumia pesa zako ukizingatia tu malengo yako ya kifedha na bila kuiga matumizi ya mtu yeyote.